Usiwe na hofu mtazamaji wangu, nimeweza kurejea ili niweze kukupea updates leo tarehe 12 Septemba mwaka 2023. Sijaweza kupotea bali ndio nimeweza kutoka hustle kuweza kutafuta ka credit kidogo hivi ili tuweze kupata data za mtazamaji wangu. Kile kitu ambacho nataka kukuambia hata wewe utaweza kushangaa. Nataka nikueleze kwamba sasa hivi mahala ambapo tulipo hapa nchini Kenya hatuna mahakama. Yaani hatuna mahakama. Hatuna kitu ambacho kinaitwa judiciary. Nadhani kwamba unakumbuka mnamo mwezi wa pili Supreme Court iliweza kupitisha LGBTQ hapa nchini. Wabunge wa Azimio wakaweza kufikisha kesi mahakamani kuweza kupingana na mahakama ambayo iliweza kuungana na serikali wakaweza kupitisha LGBTQ. Niweza kuona. So Peter Kaluma ambaye ni mbunge wa Azimio akaweza kufikisha kesi mahakamani ya kuweza kupinga hatua hii ya mahakama kuweza kupitisha ushoga na usagaji nchini Kenya. Lakini unajua nini? Mnamo tarehe 12 Septemba mwaka 2023 mahakama imeweza kupitisha kwamba homosexuality, inaitwa homosexuality ama nini? Okay, wacha nitumie jina ambalo linaeleweka. LGBTQ, ushoga na usagaji una uhuru wa kuweza kuandaliwa hapa nchini Kenya. Hapa ndipo tumeweza kufika. Piga subscription mtazamaji wangu kama wewe ni mgeni hapa. Nataka niweze kukuelezea kila kitu kutoka mahakamani. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription alafu uweze kubonyeza kengele, kisha mkono wa kushoto uweze kulike video. Ukitaka watu wengi waweze kupata habari hizi kwamba mahakama imeweza kupitisha ushoga na usagaji, tafadhali share kuelekea kwa grupu nyingi jinsi ambavyo utakavyoguzwa. Na kile ambacho nakuomba tafadhali tujulishe mahala ambapo ulipo. Nadhani mtazamaji wangu unajua ile shida ambayo inazidi kukumba taifa la Uganda. Unajua taifa la Uganda sasa hivi waliweza kuondolewa kutoka kwa orodha ya yale mataifa ambayo yatakuwa yanapata loans ama ukipenda mkopo wa pesa kutoka World Bank baada ya huyu Yoweri Museveni, rais wa Uganda, kuweza kukataa kitu ambacho kinaitwa LGBTQ katika taifa lake. Aliweza kukataa kabisa, akaweza kusema yeyote ambaye ataweza kupatikana akiwa anaoa mwanaume kwa mwanaume ama anaoa mwanamke kwa mwanamke akatwe kichwa ama aweze kufungwa. Welcome to Kenya, where the president of the country wameweza kuungana na mahakama ya Supreme Court wameweza kupitisha LGBTQ. Kama rais angekuwa na wajali wa Kenya ama kama rais angekuwa anaheshimu dini, angekuwa anaheshimu yani, tunasema aje mtazamaji wangu, anaheshimu yani tamaduni za Wakenya, angekataa. Hata kama mahakama ingepitisha hiyo kitu, angesimama tisti aseme kwamba katika taifa langu siwezi nikaruhusu kitu ambacho kinaitwa LGBTQ. Lakini kwa sababu Marekani ndio iliweza kumchagua Bwana William Samoei Ruto kuwa president, so lazima William Samoei Ruto aweze kufuata kile ambacho Marekani wanamwambia. Sikiliza hapo. Supreme Court throws out Kaluma's petition challenging LGBTQ ruling. Sikiliza nikueleze. The Supreme Court on Tuesday dismissed Homa Bay Town Member of Parliament Peter Opondo Kaluma's case in which he had asked the Apex Court to review its decision on the definition of sex. Kaluma was challenging the Supreme Court's ruling and the manner in which the highest court in the land had characterized the term sex in the LGBTQ case. Following from our findings above, the final orders to be made as follows. 1. The notice of motion dated 9th March is dismissed, ruling read in the part. The Supreme Court held the section and 165 of the Penal Code and the provision of Article 24 of the Constitution do not convey the intention to limit the freedom of association of LGBTQ persons merely due to their sexual orientation. Mnamo tarehe 9 Machi, hiyo ndio habari ambayo iliweza kutoka katika mahakama ya Supreme Court kwamba wameweza kupitisha kitu ambacho kinaitwa LGBTQ katika taifa letu la Kenya.
Kama huelewi LGBTQ, mtazamaji wangu, wacha nikuwekee mtazamaji wangu in understanding mode. LGBTQ ni pale ambapo unakuta mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Yaani wanakufuru Biblia ya Mwenyezi Mungu ambaye aliweza kumuumba mwanamke, akaweza kumuumba na mwanaume, akaweza kusema kwamba sasa watu wawili mnaweza mkapatana muweze kujaza dunia. Lakini sasa hao wameweza kuamua kwamba mwanaume kwa mwanaume oana, wanawake kwa wanawake oana. Hicho ndicho kitu ambacho sasa mahakama ya hapa nchini ambayo inasimamiwa na Martha Koome imeweza kupitisha. I miss David Maraga so much. I miss David Maraga. I miss David Kenani Maraga ambaye alikuwa na msimamo thabiti. Kama angekuwa hapa nchini sasa hivi haya mambo ya LGBTQ hayangepitishwa. Lakini kutokana na kwamba Bwana William Samoei Ruto anataka pesa, lazima aweze kusikiliza kila ambacho United States of America inataka. Na unajua William Samoei Ruto akishapewa orders na Marekani, yeye kazi yake ni kupeana orders kuelekea kotini. Umeweza kunielewa? Mpaka sasa hivi nadhani kwamba umekwisha pata taswira kwamba mahakama za hapa nchini zimekwishwa ama zimekwisha tekwa nyara. In his application before the Supreme Court dated March 9th, Kaluma asked the judge to stay the orders in which had compelled NGO Coordination Board to register member of the LGBTQ community. Kaluma also asked the judges to review the set aside a judgment of the February 24th, where at paragraph 79 the court found and decreed that the use of the word sex under Article 27/4 of the Constitution refers also to sexual orientation of any gender, whether heterosexual, lesbian, gay, intersex or otherwise. Yani huyu mbunge wa Azimio alikuwa ameenda ametafuta, mtazamaji wangu, ama alikuwa anataka kuweza kuhakikisha kwamba LGBTQ haijaweza kuletwa hapa nchini. Ha? Tunataka kubaki na zile tamaduni zetu kwamba lazima mwanaume aweze kupatana na mwanamke ili waweze kujaza kizazi. Lakini sasa hebu niambie, Mwenyezi Mungu akaweza kumuumba mwanaume kwa mwanamke, si ndivyo mtazamaji wangu? Alafu sasa hivi uweze kuniambia kwamba mimi Mr. Eagle 8 Ezra niweze kumuoa sasa Kevin, mimi Ezra niweze kumuoa Dominic, mimi Ezra niweze kumuoa Davis. Hey! Akili yangu itakuwa sawa kweli? Hapa ndipo sasa Martha Koome anataka kutuchukua. Rais yuko wapi kipindi ambapo mambo kama haya yanapitishwa katika taifa lake? Juzi tuliweza kuona Uganda waliweza kusema kwamba hawataki kitu ambacho kinaitwa LGBTQ, wakaweza kuwekewa vikwazo, mara hawatapokea loan ya World Bank, sijui mara watu wao wataenda USA. Sasa vitu kama hizi ndio Bwana William Samoei Ruto anaogopa. Vitu kama hizi ndio anaogopa. However, while dismissing Kaluma's appeal, the Supreme Court established that homosexuals have the right not to be discriminated against directly or indirectly. The court went further and noted that Kaluma, a vocal critic of the LGBTQ community, did violate the rights of the gay community. Sikiliza mtazamaji wangu, alafu uweze kuniambia sasa kwamba hawa watu ambao sasa hivi wanaitwa majaji, kama waliweza kuenda law school, waliweza kuenda madarasani, waliweza kukuzwa na wazazi wao. Sikiliza venye wanaambia Peter Kaluma ambaye alikuwa anapingana na LGBTQ. Wanamwambia eti kwamba aliweza kuviolate the rights of the gay community, eti kwamba aliweza kuvunja ama aliweza kudunisha sheria ambazo zinachunga ushoga na usagaji hapa nchini. Seriously, taifa ambalo sasa mtazamaji wangu, sasa tunaelekea wapi? The Supreme Court also ordered the Homa Bay Town Member of Parliament to bear the cost of appeal. Alafu wakaweza kumalizia kumwambia kwamba hii kesi yote ambayo imekuwa ikisikilizwa, hii rufaa ambayo uliweza kukata, wewe ndio utalipia. Kama ni milioni 10, wewe ndio utalipa. Wewe ndio utalipa mpaka majaji ambao walikuwa wanasikiliza. Sasa mtazamaji wangu, penye tumeweza kufika, Wewe ni mwanamke, mtazamaji wangu, wewe ni mwanadada. Hebu sikiliza sasa, wewe ni mwanadada uweze kumuoa mwanadada mwenzako. Wewe ni mwanakaka ambao unanitazama, uweze kuambiwa uweze kumuoa mwanakaka mwenzako. Is that thing making sense? Is that thing making sense? Na tuko na rais ambaye ni William Samoei Ruto ambaye kila Jumapili unamuona kanisani. Tuko na Rigathi Gachagua ambaye akiona Raila Odinga anamchongoa. Mbona viongozi hawa ambao wanachongoa Raila Odinga hawajaweza kusimama waweze kucriticize kitu ambacho kinaitwa LGBTQ hapa nchini, waweze kukataa? Tusemezane tu kweli. Ndio nataka kukuambia kwamba mtazamaji wangu, mahakama za hapa nchini zilikwisha tekwa nyara kitambo. Zilikwisha tekwa nyara kitambo. Kwa sababu gani? Hii kesi iwapo wangeweza kusikiliza malalamishi ambayo Peter Kaluma alikuwa amewasilisha mahakamani akiwa anapingana na hatua ya mahakama ya upeo, ukipenda Supreme Court, kuweza kuruhusu LGBTQ hapa nchini, iwapo wangesikiliza, waache kuangalia eti kwamba Peter Kaluma ni kutoka mrengo wa Azimio, bila shaka wangetupilia mbali LGBTQ kutoka nchini. Tuweze kubaki taifa ambalo linamcha Mungu, tuweze kubaki taifa ambalo linafuata kanuni za Mwenyezi Mungu, sio kuanza kukosoa, sio kuanza kuumbua Mwenyezi Mungu. Hii ni kuumbua Mwenyezi Mungu, hii ni kumuumbua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaweza kusema kwamba mume kwa mwanamke waweze kuona, lakini sasa wameweza kusema kwamba mwanamume kwa mwanamume waweze kuona, mwanamke kwa mwanamke waweze kuona. Hiyo ni kuweza kumuumbua Mwenyezi Mungu. Anyway, mtazamaji wangu, wewe umeweza kulipokeaje hili dokezo ambalo limeweza kutoka mahakamani kwamba Martha Koome amekwisha tupilia mbali kesi ambayo ama rufaa ambayo ilikuwa imefikishwa mahakamani naye mbunge wa Homa Bay ambaye ni kutoka muungano wa Azimio Peter Kaluma, ambaye alikuwa amepingana na maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa na Supreme Court mnamo tarehe 24 Februari ya kuweza kuruhusu LGBTQ hapa nchini. Peter Kaluma akaweza kusema kwamba taifa kama la Kenya halipaswi kuweza kufanya nini, kuweza kuruhusu. Akaweza kuruhusu shoga na usagaji. Akaweza kusema kwamba Wakenya hawakukuwa consulted, waweza kuulizwa, je, nyinyi mnataka usoga na usagaji? Mnataka? Hapana. Lakini sasa Martha Koome pamoja na majaji wenzake wamekwisha sema kwamba sasa hii wacha wanaume muoane, wacha wanawake muoane. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe umeweza kuinternalize aje hii kitu? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8, ukipenda Ezra Osiemo.